Nikwambie tu mtazamaji wa S500, siku ya leo kuna story ambayo imeclick kwa vyombo vingi vya habari vikiripoti kuhusiana na dili la Cesar Lobi Manzoki, ambaye mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Vipers, na taarifa ambayo imetoka ni kwamba Cesar Manzoki ametimkia katika klabu moja huko nchini China, na kwa mujibu wa Kitenge Sports au kwa mujibu wa Kitenge TV wameripoti story hiyo na kusema kwamba uongozi wa klabu ya Vipers imethibitisha kuwa mshambuliaji wake Cesar Manzoki amekamilisha uhamisho wa kujiunga na klabu ya Dalian Pro FC inayoshiriki ligi kuu ya China. Mshambuliaji huyo mahiri alijiunga na Venom mwanzoni mwa kampeni mwaka 2020 2021 kwa maana ya Vipers, akaendelea kufanya vizuri kama mshambuliaji tegemezi kwenye kikosi na mashabiki wa Vipers kuendelea kumtumainia, ukiachilia mbali msimu uliopita ambao alicheza mechi 27 katika mashindano yote na kumaliza akiwa na mabao 14. Aliweza kufunga mabao 7 kwenye ligi kuu ya Uganda maarufu kama SUPL, na aliongeza mabao 7 katika kombe la Stanbic Uganda mwaka 2021, kombe ambalo alishinda kama mfungaji bora wa mashindano hayo na kutoa kiatu cha dhahabu. Kwa ujumla, mshambuliaji huyo wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, kieleweke kwamba Cesar Manzoki ni taifa lake ni Jamhuri ya Afrika ya Kati, Central Africa Republic, kama ambavyo inavyoelezwa kwamba ni Mkongo, of course ana asili ya Kongo, lakini kiuraia yeye ni raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika michezo 56 amefunga mabao 32 na kutoa usaidizi wa mabao 15, hivyo kumfanya kuhusika katika mabao 47. Sasa tuende kwa upande wa klabu ya Simba, nini ambacho kilizungumzwa kuhusiana na Cesar Manzoki, kwa nini hakujiunga na Simba katika dirisha ili ambayo linambamba kuelekea mwishoni? Cesar Manzoki na klabu yake ya Vipers ya Uganda, kwenye vyanzo vya ndani kabisa vya klabu ya Simba, striker huyo wa klabu ya Vipers ilielezwa kwamba huenda kajiunga na klabu ya Simba kwa dirisha hili ambalo linambamba kuelekea mwishoni, lakini baadaye zilikuja taarifa kusema kwamba Cesar Lobi Manzoki huenda kajiunga na klabu hiyo mwezi Disemba katika dirisha dogo la usajili kwa hapa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama wanaita Tanzania Premier League ambayo ni NBC Premier League. Habari za ndani za kuhusu striker Cesar Manzoki ni kwamba alisainisha mkataba wa awali na klabu ya Simba, lakini mabosi wake wa zamani wa Vipers walileta ugumu kwa kutaka kwamba klabu ya Simba ilipe dola 200,000 ambayo ni zaidi ya milioni 450 kwa malipo, ikiwa ni katika mkataba wa Cesar Manzoki amebakisha miezi miwili ya mkataba wake ili kuweza kufinalize deal hilo na kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Klabu ya Vipers ilikomaa na kutaka klabu ya Simba ilipe zaidi ya dola milioni 400 kwa miezi miwili iliyobakia ya Cesar Manzoki kuitumikia klabu ya Vipers, ili kama ikiwa ni ada ya kumhamisha yeye kushifti kwenda klabu ya Simba. Lakini uongozi wa klabu ya Simba ilikataa kushughulikia dili hilo na kusema kwamba kama nyinyi mmekataa kuturuhusu tumchukue Manzoki kwa dirisha hili, basi sisi tutamsubiri mpaka dirisha dogo. Lakini nini ambacho kizungumzwa kwa upande wa uongozi wa mchezaji mwenyewe, kwa maana watu ambao wanasimamia Cesar Manzoki wenyewe, kikubwa walikuwa wanahitaji tu mwenye kisu kikali ndio ambaye anaweza kula nyama. Lakini before hiyo ofa ya Simba, lakini pia kuna club kadhaa ambazo ziliweza kuonesha matumaini ama kuhitaji huduma ya Cesar Manzoki. Kwa hiyo moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzwa kuhusiana na Robi Cesar Manzoki, taarifa ambazo zimetoka na klabu yake ya Vipers imethibitisha. Lakini pia katika ukurasa wa Cesar Manzoki mwenyewe juzi tarehe 26 Saba aliposti picha ambayo ikionyesha ni kwa maana klabu ya Vipers imesema thank you so Manzoki, kwa maana amemwaga rasmi katika official page na katika page ya Manzoki mwenyewe ameposti kama ambavyo unaona kwamba Manzoki ameondoka kwenye klabu ya Vipers. Kama anaondoka Vipers anaenda wapi? Lakini taarifa ambazo zimeelezwa na kutoka vyombo mbalimbali tunasema hata kwa mujibu pia mchambuzi wa soka Dominic Salamba kutoka Azam TV, pia naye tulifanya naye mazungumzo na kusema kwamba Manzoki amepata dili nchini China na huenda akaelekea China kutokana na mazingira ya contract yake na ukweli uliopo kwamba huenda akatimkia kunako klabu hiyo. Lakini inaelezwa Simba bado hawajachoka kwenye dili hilo. Sasa sijajua kwamba mkataba na China upoje, lakini kujua kwamba details gani ambazo zipo ambazo maybe tungepata kufahamu. Usiendelea kuwa nasi karibu ili kuweza kupata kila kinachotoka kutoka hapa S500.